Nilikuwa nachunga mifugo ya nyumbani kwetu kwa bidii zote, nikijua huu ni wajibu wangu. Tazama mifugo hii inavyopendeza juu ya uso wa dunia. Inaonyesha kila dalili za utulivu, amani na upendo duniani. Haina shamba wala haina mtaji, lakini inaishi kwa matumaini na amani kwa kumtumainia Mungu Muumba. Matumaini yalianza kuingia dosari wakati baba alipototoka ghafla kwa ajali mbaya ya gari. Kwa mujibu wa mafunzo ya baba, mimi ingawa nilikuwa na umri mdogo, nilijikuta nikiwa kiongozi wa familia. Nilazimika kufanya bidii zote kuhakikisha kuwa mdogo wangu Anita hapati tabu. Ila nilikosa kitu kimoja tu, maneno ya hekima ya baba. Kuanzia hapo nilikuwa nimepoteza uchangamfu kabisa, kwa kuwa sikuwa na sehemu ambako nitapata matumaini mapya kuhusu maisha. Ila nilijua kuwa natakiwa kuhakikisha hali hii ya maisha itaondoka na tunaishi maisha mazuri kama wengine. Hapo nilikuwa nimepata tumaini jipya maishani ambalo nilihisi sitolipata tena. Shule kwanza, nikijua kuwa ndio mwokozi wangu, na baadaye kuchunga kwa sababu ndicho chanzo cha kipato changu. Hali hii nilijua itafika wakati na kubaki historia kama ambavyo baba alikuwa akinisisitizia. Na sasa ni miaka mingi mno, nimepata elimu ya kutosha na nina kazi nzuri, ila bado nahisi siko sawa sawa. Tracy! Yaani unanikimbia kundeni kwa sababu huyo mwanaume wako, si ndio?
Huyu ndo mtanashati wangu.
Ah? Brother, serious, nataka nikwambie hiki kitu inaniuma sana. Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, I'm Anita mwenyewe. Ah, come on. Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you? This girl is going to need a lot to take care of her. I mean, don't you know that? Twende zetu. Remember, I am innocent.